Mtu yeyote mwenye anajua. Sawa.
Guys, kuna kitu nataka tuweze kuongea na kuelewana hapa kuhusiana na madada zetu, especially wale ambao wanasafiri nchi za Uarabuni na mwisho wa siku wanazalishwa kule na watu ambao niseme hawajulikani ama ni watu ambao wanawajua wao wenyewe, lakini wanafikia mwisho kuwatekeleza na kuwaacha mtaani wakihangaika, ambapo wako mbali sana na nchi yao ama wako mbali sana na wazazi wao ama wako mbali sana na familia zao, wasijue ni wapi ambapo watajisaidia. Kuna dada yetu hapa kwenye video ambayo nimekuwekea, ambapo yuko zake airport na amezalishwa akiwa ndani ya Saudi Arabia, lakini kipindi ambacho alikuwa anasafiri alisafiri kwa minajili ya kwenda kufanya kazi.
Mtu yeyote mwenye anajua. Sawa. Poa poa, sikuchukui basi. Acha nimeacha.
Hakuna mtu yoyote ambaye anapenda apitie hali hii kikweli kabisa, na hakuna mtu yoyote ambaye yatamani familia yake, mtu yoyote ambaye yamfahamu vizuri wa karibu apitie kwenye hali ambayo mdada wetu anapitia. Lakini hii ndio tabia ambayo wadada zetu wanaona, na kila siku tunaambiwa, tukielezana, tukitahadharishana, lakini watu hawasikii, wanaichukulia tu mzaha na wanaichukulia tu ya kawaida because sasa hivi hata siongei tena kwa ukali jambo kama hili na silikemei sana kama nilivyokuwa nikilikemea zamani, kwa sababu nilikuwa nikija kila wakati hapa nikiambia wanawake wetu ambao wako sehemu za Uarabuni wameenda kule kwa minajili ya kufanya kazi, wajue kitu gani ambacho kimewatoa kwenye nchi yao ambacho kimewafanya mpaka wakasafiri, kwa sababu mtu mpaka utafute passport, hicho ndio kitu amenaongea, mpaka utafute passport